Naitwa Pendo Yohana Ezekiel. Somo linahusu kuwa na msimamo ili kujenga heshima yako. Kwa wewe unayeandika, andika kuwa na msimamo ili kujenga heshima yako. Msimamo ni nini? Msimamo ni hali ya kusimamia kitu huku ukiwa na malengo. Msimamo ni hali ya kusimamia kitu huku ukiwa na malengo. Wewe kama mtu uliyeokoka unatakiwa kuwa na msimamo katika wokovu ulionao. Bwana Yesu apewe sifa. Unatakiwa kuwa na msimamo katika wokovu ulionao, kwa sababu unamjua aliyekuleta hapa, unamjua aliyekufikisha leo hii. Amina. Unatakiwa kuwa na msimamo na pia kumwamini. Katika kumwamini unaweza kuwa na msimamo. Huwezi kuwa na msimamo na kitu huku hujakijua, hujakiamini. Unakuwa na matarajio nacho hicho kitu, na ndio maana unakuwa na msimamo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa kanisa la leo watu wamekosa msimamo. Mtu hata ukimkuta mtaani akiwa na watu wenzake, hata ukimuita mwana wa Mungu hawezi kugeuka, kwa sababu anaogopa. Akigeuka wenzake wataanza kusema, kumbe na wewe ni mwana wa Mungu, kumbe na wewe ni mwenda mbinguni. Kumbe huko mtaani wanakujua ulivyo. Lakini kama mtu una msimamo na unamjua yeye unayemtumikia, hata ukiwa sehemu yoyote, mtu akikuita mwana wa Mungu huwezi kukaa bila kugeuka. Utageuka, utamsikiliza, kwa sababu una msimamo na unamjua aliyekuleta mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, tunatakiwa kuwa na msimamo. Ukiwa na msimamo unaweza kujenga heshima yako. Unapokuwa na msimamo katika familia yako, wewe kama baba, unapokuwa na msimamo katika familia, watu watakuheshimu. Kwanza watoto watakuheshimu, na watu wanaokuzunguka pia watakuheshimu. Japo mwanzoni watakuona kama mtu usiyeeleweka, lakini kadri unapoendelea kuwa na msimamo katika kile kitu ulichowekea msimamo, watu ni lazima wataiga mfano kutoka kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe kama mama katika familia unatakiwa kuwa na msimamo katika familia yako ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwa watu wengine wasipokuwa na msimamo, hata watoto waliowazaa wanashindwa kuwaheshimu, kwa sababu wewe kama mzazi huna msimamo. Mtoto anakuambia, anakuletea vitu vya ovyo ovyo, unashindwa hata kumuonya kwa sababu huna msimamo. Wewe mwenyewe unamwogopa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa kuwa na msimamo wewe kama mzazi. Simama kama mama, simama kama baba. Bwana Yesu asifiwe. Sisi watumishi wa Mungu tunatakiwa kuwa na msimamo. Hata huko nyumbani kwetu tunatakiwa tuwe na msimamo. Tunaona watu wengi sana wanapokuwa katika familia unakuta hawajaokoka. Ni wengi sana wanatoa ushuhuda mahali hapa kwamba walikuwa kwenye familia labda ameokoka mtu mmoja. Watu lazima wamseme, wazazi watamsema, lakini kwa kuwa ana msimamo hawezi kumwacha Mungu. Anajua Mungu alipomtoa, na ndio maana anakuwa na msimamo. Bwana Yesu apewe sifa. Unatakiwa kuwa na msimamo wewe kama wewe. Jisimamie kama mtumishi wa Mungu. Simamia imani yako, simamia wokovu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Tusome Danieli 3:16 hadi 17.
Sura
16 na mstari na Danieli sura ya 3 mstari wa 16 na 17.
Danieli sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema, ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Mstari wa 17, kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, ee mfalme.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa kwenye kitabu cha Danieli tunamwona Shadraka, Meshaki na Abednego. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa Shadraka, Meshaki na Abednego, kulikuwa kuna mfalme Nebukadreza. Mfalme Nebukadreza alitengeneza sanamu ambayo walitakiwa watu Wakisikia zile kelele, watu wanapiga filimbi, wainame na kusujudia ile sanamu. Lakini Meshach, Shadrach na Abednego sawa walisikia ile filimbi, lakini kwa kuwa walikuwa wanamjua anayemtumikia anaweza kuokoa, na ndio maana hawakuinama, hawakusujudia ile sanamu. Lakini wewe kama wewe ungesikia kwamba usiposujudia utatupwa kwenye moto, na wewe moto unauona kabisa ni moto mkubwa, je, ungeisujudu? Swali linakuja, ungeisujudu? Na umeokoka. Lakini watu wengi wanafata mkumbo, wanafata mkumbo. Hawajui, sijui hawajui aliyewaumba, hawamjui. Nashindwa kuelewa. Lakini kama unamjua unayemtumikia, unamjua, huwezi kuinama, huwezi kuisujudia sanamu. Lazima utakuwa na msimamo. Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa na msimamo, na ndio maana hawakusujudu mbele ya ile sanamu. Na watu wakapeleka mashtaka mbele ya mfalme kwamba kuna watu watatu ambao Shadrach, Meshach na Abednego hawakusujudia ile sanamu. Mfalme alikasirika na pia akawaita wale watu. Alipowaita akawauliza, je, hamkusikia? Kama hamkusikia basi tarudia kwa mara nyingine ili na nyie msujudie ile sanamu. Lakini wale watu walisema mbele ya mfalme kwamba haina haja ya kurudia. Haina haja ya kurudia kwa sababu sio kwamba hatukusikia, tulisikia, ila tunamjua aliyetuweka hapa. Sanamu ina masikio lakini haisikii. Ina mikono lakini haifanyi kazi, haiokoi. Ina macho lakini haitazami. Alafu unaenda kusujudia. Kama una ufahamu, unaelewa, unaweza kusujudia kitu kilichotengenezwa na mwanadamu mwenzio? Unaweza kukisujudia? Unakiomba kitu hakikupi chochote, alafu unakiinamia, unakisujudia. Hivi kweli inaingia akilini? Kama una msimamo huwezi kuinama, huwezi kusujudia sanamu. Meshach, Shadrach na Abednego walimwambia mfalme, hawakuogopa kwa sababu walijua wanayosema haya sio wao, bali ni Mungu aliye juu. Kwa sababu wanamjua kwamba hata wakitutupa kule yupo anayeweza kutuokoa. Basi mfalme alijaa ghadhabu, alipatwa na hasira, akaamuru wakatupwe kwenye tanuru. Walipoenda kutupwa kule kwenye ile tanuru, tena moto uliongezwa mara 7 zaidi ya ule uliokuwako. Je, ulikuwa ni upoje huo moto? Hatujui, lakini uliongezwa mara 7 ule moto kwa sababu ya hasira ya mfalme. Na Shadrach, Meshach na Abednego waliweza kwenda kutupwa katika lile tanuru la moto. Cha ajabu sasa, katika lile tanuru hakuna aliyeungua hata mmoja, lakini wale watu waliowabeba kwenda kuwatupa ndio wakafa. Muone Mungu alivyo ajabu. Wewe unambeba Watu wote wakakaa kimya. Nani ni Muislamu humu? Akarudia tena, wote wakakaa kimya. Akamchukua yule ambaye alikuwa pembeni yake pale, akampeleka nyumbani kwake. Kumbe yule mtu hakuwa na nia mbaya, alifika akamwambia, naomba unichinjie mbuzi wangu. Alipochinja yule mbuzi akamwambia hivi, mimi siwezi kuchuna ila naweza kuchinja tu. Akasema ngoja nikakutafutie mwingine. Akarudi na lile panga linatoa damu. Akarudi mpaka mle msikitini. Alipofika mle watu kutazama lile panga, watu walitetemeka sana. Akauliza tena, nani Muislamu humu? Wakajua yule wa kwanza amekatwa, amekufa. Wakauliza, nani Muislamu humu ndani? Ostazi akasema, Bwana Yesu asifiwe. Watu wote amen. Unaona ni jinsi gani Mungu alivyo ajabu. Watu wanakosa msimamo. Watu wanakosa msimamo. Wewe kama ni Muislamu kweli, wewe na dini yako kabisa umeshika, unajua kabisa mimi namtumikia Mungu fulani. Sasa mbona mtu anakuja kukwambia nani Muislamu? Umeshindwa kusema kwamba mimi ni Muislamu au umeenda kupata tu mkumbo? Ati mtu anaambiwa nani Muislamu ndani, kumbe mtu anataka akamchunie tu ngozi, lakini akasimama akasema Bwana asifiwe, watu wote amen. Mtazani wote wanasali pale wameokoka, kumbe hamna. Na kufundisha ni jinsi gani watu wanakosa msimamo. Lakini ukiwa na msimamo huwezi ukayumbishwa na kitu chochote. Ukiwa na msimamo ni lazima utasimama katika Mungu. Sio kwamba nimesema msimamo sasa na wewe ulikuwa una kitu kako ka ovyo ovyo kule ndio unakasimamia kale kale, eti kisa mhubiri amesema kuwa na msimamo. Sio, unatakiwa uwe na msimamo katika yeye Mungu aliyekuleta hapa duniani. Kuwa na msimamo katika huduma yako. Kuna wengine tunaona katika uimbaji, tunaona katika kwaya mbalimbali, mtu mwingine akiambiwa kitu anarekebishwa. Unajua walimu nao ni kazi. Mtu anakufundisha pale, sasa huelewi. Mwalimu inabidi atumie kaukali kidogo kwamba fulani unatakiwa uimbe hivi. Sasa kwa kuwa na wewe sijui ulienda pale kwa kuwa umemfuata sijui nani, naacha. Kama una msimamo huwezi kuacha. Kama ni huduma yako huwezi kuacha, lakini kwa kuwa huna msimamo na huduma sio ya kwako, unaacha. Lakini walio wa Mungu wanamtumikia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na msimamo huwezi kupelekwa popote. Mtu hawezi kukushawishi kitu kidogo na wewe ukashawishika. Huwezi kushawishika. Utakubali kufa kwa ajili ya Mungu, lakini sio kufa kwa ajili ya vitu vya duniani. Bora ufe ukiwa na msimamo kwa ajili ya Mungu katika wokovu ulionao, kwa sababu unajua sehemu unayoelekea ni sehemu nzuri sana. Utakwenda kufutwa machozi kule. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa na msimamo hautapata mchungaji wa kukuchunga. Hautapata mchungaji wa kukuchunga, kwa sababu leo utakuwa hapa, kesho utakuwa kule. Utafika sasa hivi ni nyakati za mwisho, watumishi wa Mungu. Kwenye Mathayo imeandikwa kwamba dalili zimeonyeshwa pale, watu watakuwa ni wenye kupenda pesa. Hatuwaoni manabii wa uongo, hatuwaoni watu. Kila mtu akijisikia kufungua kanisa anafungua. Ukitaka kuanzisha hata wewe kafungue kanisa, alafu uweke nyimbo, huwa mnacheza nyimbo za dunia, uone kama kanisa lako halitajaa. Watu watajaa mapema, kwa sababu hawana hata misimamo, wanafuata mkumbo tu. Wakiona huku kumenoga wanaenda. Siku moja hapo kanisa la Roma hivi, siku moja walikuwa pale hapo kuna ukumbi, wamekaa, walikuwa kuna sherehe ya form 4 pale ya kidini. Wameenda pale, walikuwa wamemaliza kwenda kwenye makanisa ya kijanja, eti kisa ni kanisa la kijanja. Watu wanasali hata chini ya mti, lakini wanamjua Mungu. Sio kusali kwenye jengo kubwa ndio kuokoka. Kusali kwenye jengo kubwa ndio kumjua Mungu. Hakuna. Wengine wamekuja kuigiza. Waswahili wanasema ukubwa wa kichwa sio wingi wa akili. Wanakuja kwenye kanisa lakini watu hawamjui Mungu, hata kuokoka hawajaokoka. Wanakuwepo tu ili mradi wako kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Unakosa mchungaji wa kukuchunga. Kila huku ukienda huku unaona hapa, ukisikia huku kanisa la kijanja, ukienda huku hili kanisa limezidi lile. Sasa nani atakuchunga? Siku umepata na matatizo, hamna kukusaidia. Alisaliti huku mara moja, mchungaji anasema hakutambui. Huku unaenda na yeye hakutambui. Sasa unasaidiwaje? Kwa mfano wanakusaidiaje?
Wake walikufa, mifugo yake ilikufa, lakini Ayubu alisimama kwa kuwa alikuwa anamjua Mungu aliyemuumba. Bwana Yesu apewe sifa. Ayubu hakuyumbishwa na kitu chochote. Hata mke wake alikwenda kumwambia, si mkufuru Mungu ukafe. Mke wako anakuja kukwambia na unampenda kweli kweli, anakuja kukwambia mkufuru Mungu ukafe, inakuwaje hapo? Lakini Ayubu kwa kuwa alikuwa anamjua Mungu, hata mke wake alimuona ni sawa na watu wa mataifa tu, kwa sababu alikuwa anamjua Mungu. Akamwambia, kwa sisi tupate na mema tu, mabaya asitupate. Kwa sababu yote hayo aliyasema kwa sababu alikuwa anamjua Mungu. Lakini Ayubu alisimama kwenye msimamo, na mwisho wa siku watu walimheshimu, walisema huyu Mungu wa Ayubu ndiye Mungu wa kweli. Ayubu alikuwa anaheshimiwa, aliheshimiwa kwa sababu ya msimamo aliyokuwa nao. Ninasema hivyo kwa sababu watu wanahangaika, wanahangaika hangaika. Mtu ukimuuliza, wewe unasali wapi? Mimi nasali makanisa yote. Sasa makanisa yote tuelewe ni lipi sasa? Ina maana yake leo yupo huku, kesho yupo huku, kesho yupo huku. Kesho yake utashangaa tena anakuambia naenda na msikitini kusali. Kwa sababu hana hata wa kumchunga, hana wa kumfundisha neno, hana mlezi wa kumlea kiroho. Ndio maana anakosa msimamo katika imani yake. Anakosa. Alikuwa na bastola, akapiga juu mara tatu, watu wote walikimbia. Alisema kama umeokoka unataka kwenda mbinguni, baki humu ndani. Watu walitoka nje wanakimbia wewe. Alibaki mchungaji na wazee wake wa kanisa wawili amekaa. Sasa jiulize hapo ni vipi? Alafu sasa mchungaji akamuuliza, kwa nini umefanya yote hayo? Akasema nilikuwa nakufukuzia wanafiki ndani ya kanisa. Yule mtu. Unaona? Alisema alikuwa anamfukuzia wanafiki ndani ya kanisa. Na yeye mchungaji sijui na yeye alikuwa hajakuwa kiroho, sijui na yeye ndo wale manabii wa uongo, na yeye akasema ungesubiri subiri wangejitolea sadaka. Ya huku na huku na huku, nakuja pale nakuja kumbe anasubiri sadaka zako tu. Sasa yule mtu alikuja kuondoa wanafiki ndani ya kanisa. Hata hapa mtu akija hapa akapiga, wataangalia huku kwa wachungaji, wakimwona mchungaji amekaa watajikatakata kidogo, ila watakuwa wanatetemeka. Watakuwa wanajikata tu kwa sababu mchungaji atanionaje? Kumbe upo tu unasindikiza wenzako. Ni bora ukamjua unayemtumikia ili uwe na msimamo katika wokovu ulionao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa kuwa na msimamo katika imani ulionayo, katika wokovu ulionao, ili siku moja ukamwone Mungu mbinguni. Duniani sisi tunapita tu. Sasa hapa kuna vitu vingi, unatamani vitu vingi, una msimamo, umepanga kujenga nyumba yako, utaishia kwenye nyumba za kupanga kila siku, kwa sababu umekosa hata msimamo. Ukiwa umepanga leo naweka hela hii kwa ajili ya kiwanja, amekuja ka fashion, imeenda imepita nako kaela, amepita aka umeenda. Sasa utaifikisha lini hela ya kununua kiwanja? Viwanja vinaendelea kupanda bei, utafanyaje? Baadaye unakuja kulia hapa kwa mchungaji, mchungaji, nimekosa hata nyumba ya kupanga. Kwa sababu hata nyumba ya kupanga wameshindwa kukuvumilia, haulipi hela ya kodi. Hela kila siku ukiipata inaishia huko huko juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli unatakiwa mpone watu wa Mungu, unatakiwa upone. Kweli unatakiwa upone kwa sababu ninayoyasema hapa unatakiwa ukayafanyie kazi, ni ya kweli. Mtu anaishia kwenye nyumba za kupanga, hana nyumba. Unamuuliza una malengo gani? Nilikuwaga nimepanga kununua kiwanja, alikuwaga amepanga. Yaani zamani, ina maana ile hela aliyokuwa ameipangia sasa imeshafyekwa. Sasa unabaki kwa watu, mtu mama mwenye nyumba kakuvumilia vya kutosha, kaona sasa hapa hamna, nyumba yangu inajaa bure, bora tu aondoke, unafukuzwa. Matokeo yake unakuwa sijui unalala wapi. Kila utakapoenda kuomba hela, na siku hizi ukiomba kazi, cheti cha form 4 unacho? Unacho? Umeshindwa hata kujishughulisha, hauna msimamo. Lakini ukiwa na msimamo, umepanga kabisa, hii hela nitakayoipata hapa katika kazi hii nitafanyia kitu fulani, utayaona mafanikio. Na watu wataiga mfano fulani, alikuwa na biashara ndogo sana, lakini kadri alivyokuwa anaendelea na msimamo wake, biashara yake imeinuka.